Mzuri, wakati wa baraka, bado lipo tumaini. Nikukaribishe sana rafiki na mtazamaji wangu wa kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Tunapokwenda kuleta neno la Mungu, nikualike mahali ulipo uweze kutafuta mahali pazuri uketi na uchukue notebook yako na uchukue Biblia yako tuweze kujifunza maandiko haya matakatifu. Na kabla hatujaenda sana, naomba tumuombe Roho Mtakatifu aweze kukusaidia na pia nisaidie mimi. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, maana neno lako linasema mahali palipo na Roho wa Bwana hapo mahali kuna uhuru. Njoo tusaidie, njoo tufundishe, tuko tayari kufundishwa nawe Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen. Rafiki yangu mpendwa ambaye umepata nafasi ya kunitazama na kufungua channel hii ya Bado Lipo Tumaini. Mungu ametupa ujumbe mzuri sana siku ya leo ambao ninatamani sana tujifunze kwa pamoja. Na ujumbe huu unasema ya kwamba kumpendeza Mungu ukiwa hai. Na anayekuletea kipindi hiki ni rafiki yako mpendwa Mwinjilisti Mnzava. Karibu tujifunze neno la Bwana. Kumpendeza Mungu ukiwa hai. Inawezekana kweli kwamba kuna watu ambao wangependa wapendeze. Kuna marafiki zako ungependa kuwapendeza. Ungependa kumpendeza mke wako, ungependa kumpendeza baba yako, ungependa kumpendeza bosi wako, ungependa kupendeza marafiki zako katika maisha yako. Lakini wacha nikuambie, Mungu anatuelekeza jambo la muhimu sana kwamba ni vyema tukampendeza Mungu, na tukimpendeza Mungu tutaweza kuwapendeza watu wote ambao tungetamani kuwapendeza. Na ni muhimu kuelewa kwamba anayetupenda kuliko watu wote ni Mungu peke yake. Anayetupenda na anayetujali ni Mungu peke yake. Na waweza kujiuliza nini maana ya kumpendeza Mungu? Kumpendeza Mungu ni moja, ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na tutawezaje kumpendeza Mungu? Naomba tukasome maandiko matakatifu yakatuelekeze ni nini cha kufanya ili tuweze kumpendeza Mungu. Naomba ufungue pamoja nami katika Biblia yako, katika kitabu kile cha Waibrania ile sura ya 11, tuweze kusoma ule mstari wa 5 na mstari wa 6. Naomba usome pamoja na mimi. Bible inasema, lakini pasipo, tuanze ule mstari wa 5, samahani. Kwa imani Henoko aliheshimiwa, alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Ule mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Unaona kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo na imani. Biblia imani inasema imani huja kwa kusikia, kwa kulisikia neno la Kristo. Kwa hiyo haiwezekani kumpendeza Mungu kabisa bila kuwa na imani. Kwa hiyo jambo la kwanza, imani yako yaweza kukusaidia kumpendeza Mungu. Umwamini Mungu, na ukimwamini Mungu waweza kumpendeza. Biblia ni mwongozo wetu wa kutuongoza jinsi ya kumpendeza Mungu. Kwa lazima tufuate maandiko yanavyosema. Kwa lazima tuyasome maandiko tuone ni namna gani tunaweza tukampendeza Mungu. Naomba tuendelee kuona kumpendeza Mungu. Tuone andiko lingine na tuone mfano mzuri wa mtu ambaye alimpendeza sana Mungu, na tutajifunza kwake katika kitabu kile cha Luka ile sura ya 2 mstari ule wa 52. Luka Mtakatifu. Najua uko na Biblia yako, unaweza ukafungua pamoja nami. Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu ile sura ya 2. Sura ya 2 mstari wa 52. Anasemaje pale? Naomba tusome kwa pamoja. Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ala, inawezekana kumbe. Mfano mzuri, Yesu mwenyewe katika maisha yake alipoishi hapa duniani, na ni mfano mzuri sana wa kujifunza. Biblia inasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kumbe ukimpendeza Mungu, naomba usome huu mstari vizuri, naomba urudie huu mstari uone. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu. So hatuanzi kuwapendeza wanadamu kwanza. Unaona katika mstari huu hatuanzi kuwapendeza kwanza wanadamu, tunaanza kwanza kumpendeza Mungu. Kumbe tukishampendeza Mungu ndipo tunaweza kuwapendeza wanadamu. Wewe unampendeza nani katika maisha yako? Ni nani umemchagua awe mtu unayempendeza? Sikiliza, ukimpendeza Mungu, ukimfurahisha Mungu, una uwezo wa kuwafurahisha wanadamu. Biblia inasema akampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kumbe unapoanza kumpendeza Mungu, una uwezo sasa wa kuwapendeza wanadamu, kwa sababu Biblia inasema akakua katika hekima, akaongezeka katika hekima na kimo. Una uwezo wa kuwapendeza watu, wa kuwapendeza wanadamu, kwa sababu Mungu atakupa hekima ya namna ya kuwapendeza wanadamu na kumpendeza Mungu. Tusome andiko lingine katika kile kitabu cha Wathesalonike, ile sura ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba ufungue pamoja nami Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4 mstari ule wa kwanza, tuanze kusoma hadi ule mstari wa pili. Iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Mstari wa pili anasema, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Anasema iliyobaki ndugu, tunakusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyoipokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Na kusihi hata mimi wakati huu, na kusihi wewe unayenitazama, na kusihi na kushauri, mpendeze Mungu. Acha kuwapendeza wanadamu. Wanadamu wanakufa, wanadamu wanabadilika, wanadamu wanatuchoka, lakini Mungu hawezi kutuchoka. Wanadamu wanakata tamaa. Wanadamu wakati mwingine wanakutazamia kama labda kuna kitu fulani. Mwanadamu anaweza kukupenda kwa sababu kuna kitu anataka kutoka kwako, na akikikosa, hata kama alikuwa anakupenda namna gani, ataanza kuondoa tumaini lake kwako. Lakini Mungu tukimpendeza, Mungu hatupendi kwa sababu tu tuna vitu tunataka kwake. Mungu anatupenda kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yake. Kwa kama kuna mtu wa thamani ambaye tungepaswa kumpendeza ni Mungu peke yake. Naomba tuone andiko lingine katika kitabu kile cha Waibrania. Waibrania ile sura ya 12 mstari wa 28. Anasemaje? Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Naomba nirudie mstari huu, umenifurahisha. Basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Unafahamu, ukimpokea Yesu Unapata ufalme usioweza kutetemeshwa. Kuna vitu vingi sana duniani vinatetemeshwa. Wanadamu wanaweza kutetemeshwa, ufalme unaweza ukatetemeshwa, uchumi wa dunia unaweza ukatetemeshwa, kazi yako inaweza ikatetemeshwa, tumaini lako kwa mme wako linaweza likatetemeshwa, tumaini lako kwa marafiki zako linaweza likatetemeshwa, lakini ufalme wa Mungu tulioupokea hauwezi kutetemeshwa. Vitu vyote duniani vinaweza vikatetemeshwa, lakini Mungu hawezi kutetemeshwa. Mungu hapitwi na wakati. Mungu hachoki. Mungu ahadi zake Biblia inasema zinadumu milele na milele. Naomba tuendelee mbele tuone faida za kumpendeza Mungu. Ni vizuri pia ufahamu kwamba gharama ya kumpendeza Mungu ni rahisi sana kuliko gharama za kumpendeza shetani. Watu wengine wameamua kumpendeza shetani kwa kuishi maisha ya ajabu, kwa kumtolea shetani kafara ili wapate mali. Sikiliza, gharama ya kumpendeza Mungu ni rahisi sana kuliko gharama ya kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu ni rahisi, ni jambo rahisi tu. Ngoja tuone. Ukimpendeza Mungu utapokea neema ya kushinda dhambi. Ukimpendeza Mungu utapokea neema ya kushinda dunia, ya kushinda shetani, ya kushinda tamaa za dunia. Mpendeze Mungu uweze kubarikiwa. Faida za kumpendeza Mungu. Faida ya kwanza, ukimpendeza Mungu ziko faida. Namba moja, utatembea na Mungu katika maisha yako. Mungu akiwa pamoja na wewe. Mungu, nataka nikuhakikishie, ukitembea na Mungu, yani kama uko barabarani, hata kama unaendesha gari sasa hivi, yani uko barabarani unaendesha gari, sikiliza nikwambie, shetani anaweza kukuletea mawazo kwamba unaweza ukapata ajali, unaweza ukapata shida fulani. Sikiliza nikwambie, kama uko na Mungu, nataka nikwambie usiogope. Bwana akiwa pamoja na wewe. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, tuna uhakika wa maisha, tuna uhakika wa kubarikiwa, tuna uhakika wa kuponywa, tuna uhakika baada ya maisha haya tunaenda kuishi pamoja na Bwana milele na milele. Naomba tusome andiko zuri sana katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, ile sura ya 14. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Huyu anayezungumza maneno haya, naomba ukumbuke na kuelewa ya kwamba huyu ni Bwana Yesu. Anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anasema mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa tatu anasema basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Haleluya! Sasa hivi tunapozungumza, Yesu ameenda kutuandalia makao. Baada ya maisha haya tutaenda kukaa na Bwana milele. Tuangalie mtu mmoja aliyempendeza Mungu na faida aliyoipata. Tusome kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya Mwanzo sura ya 5, mstari ule wa 21 anasemaje pale? Mstari wa 21 anasemaje? Anasema hivi: Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Mstari wa 24, Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Kwa nini Mungu alimtwaa? Kwa nini Henoko? Biblia inasema akaenda pamoja na Mungu, maanake alimpendeza Mungu.
Mungu akaona huyu mtu hana haja ya kuteseka, huyu mtu hana haja ya kupata shida, huyu mtu aacha niende pamoja na yeye. Faida nyingine, utalindwa na Mungu maisha yako yote. Utakuwa na uhakika wa ulinzi wa kimungu ukimpendeza Mungu. Ile kitabu cha Petro ile sura Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 5 anasema hivi. Naomba tuanzie ule mstari wa 3. Anasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Anasema mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tukimpendeza Mungu, Mungu atatulinda. Tukimpendeza Mungu, Bwana atakuwa pamoja na sisi. Hata kama kuna changamoto unapitia, hata kama kuna ugonjwa unakutesa, sikiliza nikuambie, mpendeze Mungu. Usikubali kwa namna yoyote ile. Watu wanaweza kukushauri, wakuambia kwa ugonjwa ulio nao, twende kwa mganga fulani. Usikubali kwenda, kataa, waambie mimi nampendeza Mungu, mimi namtegemea Mungu, namwamini Mungu ya kwamba Mungu ataniponya katika hali yoyote ile. Naomba usifike mahali ukawapendeza wanadamu, mpendeze Mungu. Jambo la tatu na la mwisho, ukimpendeza Mungu, anasema baada ya maisha haya tutaenda kuishi na Yesu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwe kamwe usitafute kuwapendeza wanadamu. Naomba tusome andiko la mwisho alafu twende tukamalize andiko la mwisho katika kitabu kile cha Yeremia. Yeremia sura ya 17, tuanze kusoma ule mstari wa 5. Anasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ni kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Anasema mstari wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona mema yatakapotokea mema, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame. Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Haleluya! Wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake. Bwana anasema amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea, lakini amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana. Rafiki, ningependa nikuulize, wewe unamtegemea nani? Wewe unampendeza nani katika maisha yako? Ni vitu gani umevichagua kuvipendeza? Ningependa nikushauri, mpendeze Bwana Yesu, mpendeze Mungu aliyekuumba. Nataka nikuombee saa hii na wakati huu. Unasema, Mwinjilisti Mnzava, nataka mimi nimpendeze Mungu. Nimefika mahali nikaona nikawapendeza wanadamu na nataka kubadilika kabisa nimpendeze Mungu. Nataka nikuambie, ukimpendeza Mungu utabarikiwa. Ukimpendeza Mungu utalindwa. Ukimpendeza Mungu utakuwa pamoja na yeye. Ukimpendeza Mungu, Mungu ameahidi ya kwamba atatembea pamoja na wewe. Nataka niombe kwa ajili yako wewe unayesema ya kwamba nataka nimpendeze Mungu.
Nataka niombe pamoja na wewe. Haya mambo hayawezi kutokea bila wewe kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bila Yesu katika maisha haya, ndugu, rafiki mpendwa, nataka nikuambie umepotea milele. Leo mpe Yesu maisha yako uweze kumpendeza Mungu. Weka mkono wako kwenye kifua chako ninapokwenda kuomba kwa ajili yako. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Nimejua ya kwamba siwezi kujiokoa peke yangu bila msaada wako. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Naomba Roho Mtakatifu uje ndani yangu, unijaze nguvu za Mungu, niweze kushinda dunia, niweze kushinda shetani, katika jina la Yesu. Amen. Wewe sasa umeokoka, wewe sasa umebarikiwa, wewe sasa unampendeza Mungu. Nataka nikuhakikishia ya kwamba maamuzi uliyowafanya yatakuwa ni ya baraka na yatakuwa ni ya ushindi na utaendelea kuinuliwa. Mungu akubariki kwa kutazama video hii. Mungu akubariki sana na aendelee kukuinua. Neno litaendelea. I love you.